Yes. Makapaseke. Yes. Nyanyua mikono yako juu. Moja ya jambo kubwa ambalo Mungu alisema nami nikiwa kwenye maombi na kwenye uwepo wa Mungu nimekaa, na moja jambo kubwa ambalo Mungu amesema nami ni namna ambavyo unapaswa kupata utulivu hata kama haujulikani. There's a difference between to be known by God and to be known by men. Kuna tofauti kati ya kujulikana na watu na kujulikana na Mungu. Kuna uamuzi wa mambo hayo mawili. Unaweza fanya maamuzi ya kutaka kujulikana na watu au ukatafuta utulivu na ukajulikana na Mungu. Ukathibitishwa na Mungu au ukathibitishwa na wanadamu. Haleluya. Unanielewa ninachozungumza? Unaweza fanya maamuzi kuthibitishwa na Mungu au ukathibitishwa na wanadamu. Kongamano hili linathibitishwa na Mungu, lakini unaweza ondoka hapo ukafikiri kongamano hili halikufanikiwa kwa sababu wewe unataka kuthibitishwa na wanadamu. Unaelewa ninachozungumza? Ni kitu ambacho Mungu alisema nami leo, kuthibitishwa na Mungu na kuthibitishwa na wanadamu. Wanadamu wanaweza kupigia makofi, wanaweza kuwa wengi, lakini hawamjui Mungu. Unaweza fika mahali ukawa unatafuta hata ushauri, na ushauri huo ukawa unautafuta, wakakupigia makofi, lakini wanaenda kwa waganga kienyeji, wanakupigia makofi, lakini wamejaa uchafu wa kila aina, lakini wanatamani kusikiliza mahubiri yako, wanatamani kusikiliza mafundisho yako, na wewe unafurahia kwa sababu wako wengi. Sisemi kila mahali ambapo kuna watu wengi hamna uwepo wa Mungu, lakini maandiko ukiangalia ambayo Mungu alikuwa akisema nami ni ajabu sana. Wakati mwingine Mungu alikutana na mtu akiwa peke yake. Mfano Musa alikutana na Mungu kitabu kile cha Kutoka, alikutana na Mungu akiwa peke yake. Aliposhuka watu waliona wingu. Tatizo ni pale unapotaka kujulikana na Mungu, na watu kwanza kabla ya kujulikana na Mungu. Kuna uwepo wa Mungu katikati ya kongamano hili, na mimi naweza kudiriki kusema uwepo ni mkubwa kuliko makongamano yote yale. Utalikumbuka sana ili kongamano. Nyanyua mikono yako, nataka umshukuru Mungu, mwambie Mungu, ninakushukuru Bwana, ninasema asante Baba, katika jina la Yesu takatifu, Mungu mwenye nguvu, wewe uliye mweza wa yote, tunakushukuru kwa namna ambayo Mungu umetupa nafasi hii ya kipekee kupokea Baba mambo mbalimbali mazito makubwa yenye uzito na ufunuo wa ajabu ambao Bwana umeuleta katika maisha yetu, kipekee kwa wanawake hawa ambao umewateua katika vile vyumba vyako vya uwepo wako, ukawaleta tena katika madhabahu. Tunakurudishia shukrani na sifa kwa namna ambayo Mungu umewaleta na kwa kile ambacho Bwana umewatumia watumishi wako kusema na watu hawa. Tunakurudishia shukrani na sifa kwako Jehova. Angalia Mungu, hii siku imekuwa ni ajabu, siku ya jana nayo ilikuwa ya ajabu. Watu wamekaa kwenye uwepo wako. Tunakushukuru e Bwana, tunasema asante.
Pokea Bwana sifa na shukrani. Utukuzwe milele na uheshimiwe. Sana kwa ajili ya Pastor Happiness, sana kwa ajili ya Pastor Purity, ambao Mungu umewatumia kwa viwango vikubwa. Tunakurudishia shukrani na sifa kwako e Bwana. Sante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Seme nini zaidi ya kusema asante? Pokea Bwana sifa. Ni wewe tuliye Bwana wa majeshi. Sante kwa sababu Mungu ya wale ambao umewaponya, wale ambao umewafungua, wale ambao umewabariki, wale ambao umewainua. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Masekiri ya karobo saka baba. Hata wakati huu Bwana tunapoendelea kuangalia neno lako, e Mungu, endelea kuwa pamoja nasi. Mkono wako Bwana ukaendelea kutuatamia. Hatujachoka kaa kwenye uwepo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Glory be to God. Msalimie jirani yako pale, mwambie nimetiwa moyo kuona wewe ni wa maana. Glory be to God. Hallelujah, hallelujah. Tunamshukuru Mungu sana siku yetu ya pili. Ninajua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Kongamano hili limekuwa na nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida, na jua ya kwamba kipimo chako kikiwa cha kiroho, uwe na uhakika utaona mambo mengi ya kiroho. Hello? Lakini kama macho yako ni ya kimwili, hautaona. Hello? Tunaendelea na somo letu la rehema inaposhinda hukumu, au when mercy triumphs over the judgment. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 13. Wakati rehema inaposhinda hukumu. Sema rehema inaposhinda hukumu. Sema haleluya. Nataka tuelekee mbali kwa sababu ni mbali kidogo, lakini Bwana atatusaidia. Jana nilizungumza maneno matano. Nilizungumzia juu ya hukumu, nilizungumzia juu ya hatia, nilizungumzia juu ya ujasiri, nilizungumzia juu ya rehema na nilizungumzia juu ya upatanisho. Mambo matano ambayo niliyazungumza jana. Nilizungumzia juu ya hatia. Kimsingi ni ile hali ya kuhukumiwa ndani ya moyo kiasi kwamba inakukosesha ujasiri. Nikakwambia hatia au guilt is a poison of confidence, kwamba unapokuwa na ya, kama utaweza kunizimia itakuwa vizuri. Wakati hatia yako inapoongezeka inaua ujasiri wako mbele za Mungu. Halo, kuhukumiwa. Nilikwambia kuna kuhukumiwa kwa aina mbili. Kuna kuhukumiwa kunako kusukuma kwenda kwenye ungamo au toba. Hiyo ni hatia ya kimungu, tunaita judgment ya, kwa sababu Mungu anakuconvict, anakushawishi, anakuambia hiki unachoenda kukifanya au ukiendelea kukifanya hiki au nifurahishi. Kwa unavunjika mbele za Mungu. Na unapovunjika mbele za Mungu unaenda kwa kumwambia Mungu, naomba unirehemu. Kwa hiyo Mungu anaingilia kati, anakusaidia. Sema haleluya. Lakini tulizungumza juu ya kitu cha upatanisho, na leo nitazungumza kidogo juu ya hiyo na rehema na ujasiri. Tulipozungumza ya ujasiri, tulipozungumza juu ya ujasiri, moja ya kitu ambacho nilizungumza na nitarudia hapa kusema ni ule uwezo wa kuja mbele za Mungu ukiwa umebeba mambo mawili: uhakika Maana ya assurance alafu na imani. Unaenda mbele za Mungu ukijua kabisa kwamba ndani yako Mungu anakusikia. Hamna kitu kinachokuzuia, kwa sababu ukiwa na ujasiri unaenda, imani lazima iwe juu. Sababu una uhakika kwamba Mungu anajibu. Unapokuwa na ujasiri, uhakika ni kitu cha kawaida. Na ndio maana mtu ambaye ana ujasiri hata kama ni kitu cha hatari, akaambiwa uko juu ya mamba kwenye bwawa, na Mungu anakuambia shika akaka uzi mwembamba utakuokoa. Kama unamwamini Mungu na una ujasiri na yeye, imani yako na uhakika utashika ile uzi. Hautashika chuma ambayo watu wanakuambia chuma ndio nzito haivunjiki. Utashika kile. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako una ujasiri wa kumwamini yeye. Sasa ndio maana shetani akitaka kumgonga mwanamke asimfanye kuwa mwombezi, anamgonga na vitu ambavyo vitaondoa ujasiri wake. Hello? Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Ibrania 4:16 anasema na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kwenye Ibrania mlango wa 4 mstari wa 16 na Yohana 5:14 anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Ujasiri ni kitu kikubwa, tutakiona zaidi kwenye Ibrania 19, kwenye Ibrania ule mlango wa 19 utaona ya kwamba Biblia mstari wa 19, Ibrania 10:19, Biblia inasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu. Usipokuwa na ujasiri huwezi ingia patakatifu pa Mungu. Watu waliopindua dunia ni watu ambao walikuwa na ujasiri. Na ujasiri wa kwanza ni pale unapoingia patakatifu pa Mungu. Sema patakatifu pa Mungu. Tunapozungumza habari ya rehema, maneno haya ninayarudia kwa sababu if you don't understand the meaning of mercy, itakuwa ni rehema. Kama hujui maana ya rehema, itakuwa ni ngumu sana kuchochea na kujua namna ya kwenda mbele za Mungu. Tunaposema rehema, manake ndani yake kuna huruma ya Mungu, kuna kuhurumiwa, kuna upendo wa Mungu umejificha kwenye huruma yake. Upendo unazaa huruma ambao unamsukuma Mungu badala ya kukupa adhabu kutokana na kile ambacho unastahili, lakini kwa sababu ulipata nafasi ya kwenda mbele zake, ukamwambia Mungu, ukapata ujasiri, ukamwambia Mungu, naomba unisamehe, hiki ndicho nilichokifanya, hili ndio jambo nililofanya kwa mume wangu, hili ndio jambo nililofanya kwa watoto wangu, hili ndio jambo nimefanya kule kazini, hili ndio jambo. Unapoweka ujasiri wa namna hiyo, manake Mungu anakurehemu, badala ya kukupa adhabu, hiyo adhabu anaiondoa. Hello, mnanielewa ninachozungumza hapa? Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Maombolezo, ni kwa rehema za Bwana, ni kwa rehema za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa huruma zake hazikomi. Saidia kuzima nione kama ni hii. Bwana asifiwe. Kwamba ni kwa rehema za Mungu kwamba hatuangamii, kwa kuwa ni huruma zake hazikomi, kila ni mpya kila siku, ni asubuhi. Bwana asifiwe. Rehema za Mungu ndio zinafanya uangamii. Moja ya lengo ambalo Mungu, hata kama ningelisahau kulisema, ambalo hata leo Roho Mtakatifu alikuwa akilirejea, ni kwamba kwa nini tunajifunza somo hili la kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri na kupata rehema za Mungu, ni ili kwamba Upate fursa sio tu ya kuwa mwombezi anayetimiza sheria, lakini awe mwombezi ambaye analeta mabadiliko. Kuna mwombezi ambaye anatimiza sheria, anatimiza kanuni za kanisa, lakini kuna mwombezi ambaye yuko pale kwa ajili ya mabadiliko. Sio kwa sababu labda watu anataka kusubiri makofi ya watu. Watu wa zamani, mababa zetu na mababu zetu, kama kina Joe Kayo, hapa tuna wazee wetu waliokwisha tangulia, kuna watu waliogusa dunia, wala hawakuwa wanatafuta hiki tunachokitafuta wakati mwingine kizazi hiki. Hawakuwa wanatafuta zile tunaziita followers kwenye YouTube na Facebook. Wenyewe walikuwa walengi kutafuta watu wengi, wao walikuwa wanalenga kufanya kitu cha Mungu. Kwa hiyo kilikuwa kinawapa ujasiri wa kwamba Mungu anachosema ni final. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta kila njia kuhakikisha wanatimiza mapenzi ya yule Mungu aliyewaita. Lakini sisi tuliokuwa tunasoma na wale wengine waliokuwa wanawazunguka, wao walikuwa wanaona matokeo. Lakini sio kwamba hata Musa alipokwenda mlimani, sio kwamba alikuwa anaenda kutafuta uwepo wa Mungu. Yeye aliagizwa twende tukutane mlimani, wakaenda kukutana na Mungu, wakaanza kuongea. Lakini aliposhuka watu wakaona wingu, wakaona utukufu wa Mungu umemfunika Musa. Hello? Muda ambao tunautumia kutafuta sifa za watu, kupigiwa makofi na watu, huo muda tunaotumia kutafuta namna ya kuwa popular ndani ya video yako ulioituma iwe na followers wengi, huo muda ungekuwa unautumia chumba cha ndani kama mwombezi mwenye ujasiri, ungeleta mapinduzi makubwa sana. Mnanielewa watu wa Mungu? Hello. Lakini kwa sababu adui atuonyeshe kile babu zetu na mababa zetu wa kiroho na mababa zetu waliotutangulia walichokuwa wanakifanya. Mtu anaingia mjini kama kina Charles Finney, anaingia mjini, mji mzima unatambua kwamba kuna mwamba ameingia mjini. Jamaa anasema kwa sababu watu wanaanza kulialia ovyo, utafikiri ni watoto waliopigwa fimbo. Oh, mimi ni mzinzi. Oh, mimi ni mwongo. Oh, nimeiba. Mungu. Wanalia wao wenyewe. Mpaka jamaa anasema ukishaona hizi dalili ujue huyu mwamba ameingia mjini. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Baba Nash. Yeye alikuwa anafanya kazi na Charles Finney. Anaingia kwenda kwenye chumba cha ndani muda mrefu kabla, nafikiri mwezi mmoja, wiki kadhaa kabla Charles Finney hajaingia mjini. Yeye ameshatangulia. Kama anaenda Arusha au Nairobi, yeye kabla hajafika yeye ameshaenda pale, anajifungia, anatafuta waombaji wachache, wanajifungia chumba cha ndani. Hawatoki mpaka Charles Finney ameondoka. Sasa wanakaa kwenye chumba, hakuna mtu anayewajua. Sisi leo tunasoma habari zao, lakini wao walikuwa hawalengi hicho. Wao walikuwa wanalenga kitu cha Mungu. Kile kitu cha Mungu ndio kilichokuwa wanalenga, kiasi kwamba kama waombezi walikuwa na kiu ndani yao ya kutamani kuona ufalme wa Mungu unaenea. Na mwanamke akifika kwenye hicho kiwango, tutaona faida kubwa, sio kwenye kanisa, ni hata kwenye nchi. Tutaona mabadiliko makubwa kwenye familia zetu, sababu tunajificha ndani zaidi kwenye chumba cha ndani kuliko kwenda kwenye nyumba za watu na kupiga umbea kama alivyosema mhubiri wetu jana. Muda wetu mwingi tunautumia kutengeneza kitu cha kiroho, na tuna ujasiri kwa sababu tayari Mungu tunajua anatusikia. Kwa sababu anasema ukiwa na ujasiri unajua kwamba Mungu anakusikia na unazo zile haja ulizomuomba. Hello, Bwana asifiwe. Na kingine ambacho inawezekana pia labda inawezekana hujakinasa ni kwamba Mungu alinituma kukuambia wewe mwanamke usiwahi kujaribu kwenda kwenye uwepo wa Mungu pasipo damu ya Yesu.
Usiwahi kufanya hayo makosa hata siku moja. Na nilitoa mfano hapa ya kwamba kule kwenye agano tulilosoma kwenye kitabu cha Kutoka 25 na Walawi mlango wa 16, naomba unisaidie kuibeba hapa. Naomba kama kuna watu wanaweza kunisaidia kubeba hii meza ije hapa karibu. Kulikuwa na kwenye kitabu cha Kutoka utaona ya kwamba Mungu alikuwa anafanya kwenye Walawi mlango wa 16. Tulisoma jana hayo maandiko matatu, Kutoka 25, Walawi 16 na Hesabu mlango wa 7 mstari wa 89. Utaona ya kwamba nitakupa maelezo machache ambayo ni kiti hapa juu, hata kama ni kwa nyuma. Haleluya. Ni mfano tu, kwa hiyo itatusaidia. Hapana. Neke kiti hapa juu. Neke hapa. Haina shida. Amen. Yeah. Hapa nilikwambia wakati Mungu anatengeneza, alipokuwa anamwambia Musa kwa ajili ya kitu cha madhabahu kwenye kitabu kile cha kitabu cha Kutoka, alimwambia kwanza utengeneze sanduku la agano. Hii meza inawakilisha sanduku la agano. Alafu juu ya hiyo meza weka kiti, na hicho kiti alikisababisha kiwe kiti cha rehema. Akakiita kiti cha rehema, kilikuwa kinatengenezwa na dhahabu. Alafu pembeni yake aliweka, akaambia atengeneze malaika wawili, mfano wa malaika, sanamu za malaika ambao wanaweka mabawa yao kwenye kiti cha rehema, mmoja upande huu na mwingine upande wa pili. Hello? Alafu akaambiwa ili usikie sauti yako. Na kuhani mkuu kitu alichokuwa anakifanya, alikuwa anachukua ile damu kama kiwakilisho cha damu zote za wale wana wa Israeli, anakuja anamimina juu ya kiti cha rehema. Akimimina juu ya kiti cha rehema, lakini chini ya hii meza ndani yake kulikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa na fimbo ya Haruni, kulikuwa na mkate, lakini pia ndani yake kulikuwa na amri kumi. Amri kumi kwa maana ya hukumu, inawakilisha hukumu, fimbo inawakilisha mamlaka, na mana ilikuwa inawakilisha provision, inawakilisha upaji. Vilikuwa ndani ya sanduku la agano. Sasa kilichokuwa kinatokea, huyu mtu ambaye ni kuhani mkuu, Musa ambaye alikuwa amebeba zile sifa zote tatu ikiwepo na ya ukuhani, walipokuwa wanakwenda alikuwa haendi hivi hivi, anaenda na ile damu, na ili aweze kujipatanisha na sanduku na ambaye sanduku ilikuwa inawakilisha Mungu, ilikuwa inabidi aende na damu na aimwage kwenye kiti cha rehema. Mnanielewa ninachozungumza hapa? Bwana asifiwe. Sasa kwa nini naeleza hiki kitu? Kwa sababu unapotaka kuwa muombaji au mwanamke mwenye mafanikio, lazima ujifunze kwenda na damu ya Yesu. Kwa sababu rehema kama tulivyoona, maana rehema inabeba kitu kinachoitwa upendo wa Mungu. Ndani yake kuna masamaha. Ndani yake kuna kitu tulistahili kupigwa, lakini rehema ya Mungu inaongea kwamba huyu asipigwe. Kwa nini? Kwa sababu ya ile damu. Na sasa kwenye kitabu kile cha kusomea hapa, Bwana asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Ibrania mlango ule wa 9 mstari wa 11 anasema, lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Hizi na Ibrania 4:16 anasema tukikaribie kiti cha neema, mahali ambapo tunaweza pata rehema na neema.
Kwa kama unataka kufanikiwa kama mama ambaye anataka kuwa mwombezi, lazima ujifunze kwenda kwenye madhabahu ya Mungu na damu ya Yesu Kristo. Niliwahi kufundisha wakati fulani kazi za damu ya Yesu, na nikakwambia mojawapo ya kazi ya damu ya Yesu inatuliza hasira ya Mungu alionayo. Mungu ana hasira kali sana. Hawezi kutulizwa na sadaka, hawezi kutulizwa na vitu vingine. Anatulizwa kwanza na damu ile ambayo ilitolewa na mwanaye pale msalabani. Kwa hiyo unapoingia mbele za Mungu, ndio maana kwenye kitabu cha Ibrania mlango wa 10 mstari wa 19 anasema na kwa ujasiri, na tukikaribie kiti cha Mungu kwa ujasiri. Mahali ambapo kwa ujasiri kwa damu ya Yesu. Tukikaribie kwa ujasiri kwa damu ya Yesu. Kwa ujasiri wetu tutaona kazi mbalimbali, lakini nataka ujue tunaenda mbele za Mungu kama wamama, wanawake waombaji, wasichana waombaji, waombezi. Wanafanikiwa baada ya kujua nafasi ya damu ya Kristo Yesu. Mnaelewa ninachozungumza hapa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Tutaona, nione nikupe faida angalau tatu za rehema, alafu nitakuonyesha faida nyingi za ujasiri, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho tunakilenga zaidi. Bwana asifiwe. Rehema inakupa kutambua ya kuwa Mungu yupo na anatoa thawabu, mojawapo ni msamaha. Rehema inakupa ujasiri ndani yako kwamba hapa Mungu ananisikia na ananipa haja za moyo wangu. Halo. Ndio kazi ya rehema. Rehema ina faida kubwa sana, na ndio maana ukisoma Biblia yako utaona Mungu, sio kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba unaweza kumkosea. Wala mimi sifundishi ili nikwambie uende ukafanya makosa. Mungu amekuwa akinituma kukuambia ya kwamba moja ya kitu ambacho kinaweza kukugharimu kwenye maisha yako ni pale unapojaribu kuhalalisha jambo kiasi kwamba linakusukuma mahali unashindwa kutumia kiti cha rehema, na wakati huo unatamani kusikia Mungu. Tuliona ile kwenye kitabu cha Kutoka, Hesabu, kwenye kitabu kile cha Hesabu tuliona jinsi ambavyo alipokuwa anamwaga damu ya Yesu, damu, ndio ilikuwa sauti ya Mungu inasikika. Pale utakapofika unafikiri Mungu anaweza kunisikia hata kama sijatumia damu ya Yesu, utakuwa umejidanganya sana. Na hiyo ndio inaamsha hasira, kwa sababu nimekuambia damu ndio inautuliza, damu ya Yesu ndio inautuliza hasira ya Mungu. Sio kitu kingine. Unaweza, sio mapambio, sio kurukaruka, sio sauti kubwa, hivyo vyote vinakuja baada ya kutangulia damu ya Kristo Yesu unapoenda nayo mbele za Mungu. Sasa muombezi, kwa sababu unataka kuombea watu, lazima ujue namna ya kutumia damu ya Yesu. Ukumbuke yule ndugu unayemwombea, yule mtu kwenye ule mkoa, yule mtu kwenye kile kijiji, yule ambaye ni mzazi wako na yule ndugu yako, hawa watu wote wametenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Wanastahili hasira ya Mungu inawaka, inatamani kwenda kuwasambaratisha. Alafu wewe unaenda kwa ujasiri wako mbele za Mungu, ambia Mungu, ninaomba msaidie yule mama yangu. Kumbe mama ni mchawi, kumbe yule baba ni mlevi wa kupindukia. Wewe unaenda unasema Mungu asaidie. Unajua hasira ya Mungu ndio inawaka zaidi. Lakini unapojua nguvu ya damu ya Kristo Yesu, ukamwambia Mungu, ninasimama na damu ya Yesu, ile hasira iliyokuwa kali kuelekea ile jamii, kuelekea ile familia, kuelekea ile nchi, inatulizwa. Hello. Unajua ghafla Mungu anaanza kusikia kile ambacho unatamani kusema na yeye. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Na ndio maana Warumi 8 mstari wa kwanza anasema hakuna hukumu ya adhabu sasa kwa wale walio ndani ya Kristo. Sababu unapokuwa umejificha ndani ya Kristo, Ukajua namna ya kuapply, kwa sababu issue sio kuwa na sabuni. Unaweza kuwa na sabuni ukamiliki duka zima, supermarket inauza sabuni, lakini bado ukabaki kuwa mchafu. Unaelewa ninachozungumza? Sasa ziko kanuni za kufanya sabuni iweze kufanya wewe kuwa msafi, hata kama ni sabuni moja, hata kama ni kakipande kadogo. Sababu wingi wa sabuni haukusaidii ikiwa hujui namna kuzitumia. Na damu ya Yesu haikusaidii kama hujui namna kuitumia. Ipo. Mungu alishamtuma mwanaye akafa msalabani. Mungu alishasema unapokuwa ndani ya Kristo hakuna hukumu. Lakini je, unatumiaje hiyo damu ya Kristo Yesu ili uweze kukuhalalisha kwenda kwenye madhabahu? Maana pale kuna kiti cha rehema na neema. Si kama kuna watu wanaendelea wanachozungumza. Sema na kuelewa mchungaji. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna yule mwana mpotevu kwenye Luka 15. Unaona yule mwana mpotevu alikuwa amemkosea baba yake. Luka 15 mstari wa 11 na kuendelea. Baba yake alimpa mali, ilikuwa ni halali yake, lakini akaenda akatapanya na makahaba, akaenda akafanya kila aina ya uchafu mpaka akafilisika, akaajiriwa kwenda kulisha nguruwe. Akawa anakula vyakula vya nguruwe, maana Biblia inasema alitamani hata kushiba, maana alikuwa ashibi, alikuwa anakula chakula cha nguruwe. Akaishi maisha ya kupigika, si kwa sababu baba yake alikuwa anataka aishi maisha ya namna hiyo, lakini maandiko yanatuambia when he came back to his senses, aliporejelewa na ufahamu, akakumbuka kwamba baba yake kuna chakula kingi kule, akasema nitakwenda kwa baba yangu, hata kama atanifanya mfanyakazi sawa, lakini mimi nitakwenda kwa baba yangu. Yeye alipotokea kwa baba yake akiwa anatubu dhambi zake, yule baba alimchukua akamkumbatia, akambusu, akambadilisha nguo, akamvika nguo vya thamani. Kwa nini? Kwa sababu baba siku zote anathamini yule mtoto wake. Sio kama ninaongea na watu jioni hii ya leo, wanawake mliopo. Shetani anachokuhubiria hataki urudi kwa Mungu. Anakuambia wewe umeshakaa kwenye hayo matapishi siku nyingi, wewe endelea tu hivyo hivyo. Ndio maana hapa amekushinda. Kashetani kadogo kamekuwa na nguvu kwenye maisha yako. Lakini ukijua ya kwamba kuna Mungu ana nguvu, ana uwezo usio wa kawaida, unaenda mbele zake, unamwambia Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu. Hivi ndivyo nimetoka kwenye haya matapishi, naomba unirehemu. Unajua sisi tunategemea tungepigwa fimbo tufukuzwe. Yeye anasema njoo, anakukumbatia, anakusamehe. Na maandiko anatuambia dhambi ile anaitupa mbali kama north na south. Sasa kwa sababu hujui hicho, shetani anachokifanya anahakikisha kwamba wakati wote ubaki na kuhukumiwa ndani. Kwa nini? Kwa sababu haujawahi kutengeneza na Mungu. Mnanielewa ninachozungumza? Bwana asifiwe. Matokeo yake tumekumisi. Ezekiel 22 mstari wa 30 anasema nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka na hakumuona huyo mtu. Unajua kwa nini? Sababu kila unapotaka kwenda mbele za Mungu huna ujasiri. Kwanza unaogopa kwamba utapigwa, utakufa saa hiyo hiyo. Watu waliopindua dunia walikuwa wana ujasiri wa kumwamini Mungu. John Knox alifika mahali akasema, Mungu chagua mambo mawili, nife au nipe Scotland. Nife au nipe Scotland. Unajua nini kilitokea? Badala ya kufa, Scotland iligeuka kurudi kwa Yesu. Huwezi omba hilo, sababu ndani yako unahukumiwa kwamba nife niende jehanamu, mbona nina mazagazaga mengi. Utaomba hilo ombi hata siku moja. Lakini mwombezi anatakiwa afike mahali Yani vitu vyake tena sio vya muhimu. Anaanza kufikiria mambo ya kingdom, mambo ya ufalme wa Mungu, namna kufanya ufalme wa Mungu uweze, Mungu aweze kuenea. Unajua akifika namna hiyo, damu ya Yesu lazima ikusaidie. Kiti cha rehema lazima kitangulie mbele za Mungu. Na unajua itafika mahali utasema kama John Knox, Bwana, kama hiki hakitafanyika basi chukua roho yangu. Unaogopa nini? Kwa sababu unajua tayari nimeshapitia kwenye kiti cha rehema. Nimepitia kwenye kiti cha neema, mahali ambapo Mungu anaweza kunisaidia. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Huyu mwana mpotevu akasamehewa. Unajua matokeo yake nini? Alipewa, akachinjiwa na kondoo. Marupurupu mengine yanaanza kukufuata wakati unapotengeneza na Mungu. Matendo ya Mitume 3:19 anasema, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. You want to celebrate in the presence. You want to swim in the presence of God. Lazima ukae na Mungu vizuri. Sio ukae na Mungu kwa sababu wewe kwa nafsi yako unaweza kumpendeza Mungu ukamtosheleza. Haiwezekani. Unakaa na Mungu kwa sababu kuna kiti cha rehema na unajua namna kukitumia. Hello? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Samuel wa kwanza mlango wa 9 utaona habari mstari wa 9 na kuendelea mpaka wa 20. Tunaona dada mmoja anaitwa Hana, mke wa nani? Wa Elkana. Hana alikuwa hana mtoto. Lakini Hana alikuwa anasimangwa na yule Penina. Na alikuwa anamsimanga, anamsema, anamfanyia mambo vitimbi vya kila aina. Maandiko yanatuambia yule mwanamke hakuzimia. Yeye alikuwa anaenda kutafuta uso wa Mungu. Akipata muda analia na Mungu. Sababu alijua haki yake imebebwa na rehema ya Mungu. Siku sauti ikitoka huko kwenye Mungu aliko, hii sauti ikapitia kwenye hiki kiti cha rehema, ikasema kitu kwenye maisha yangu. Hiyo ni final. Sio wanadamu. Wanadamu wanaweza kusema mambo mengi, lakini kuna sauti ya Mungu. Kuna lile neno Mungu anaweza kusema, hilo tu. Hilo neno akilisema, kila kitu kinaisha. Oh, haleluya. Unajua siku moja wakati akiwa analia na Mungu anaomba, wengine wako kule wanakula chakula, wengine wanaongea, wamekutana Yerusalemu, wanaongea, wanafurahia. Hana yuko madhabahuni mwa Mungu. Ameomba mpaka nahisi mpaka sauti yake iliisha, kwa akawa ananong'oneza. Elikana nani, mtumishi wa Mungu Eli anamuona, anaona kama amelewa. Wewe unajua kuna wakati unapoanza kufika kwenye hiki kiwango nachokwambia cha uombezi, mambo ya dunia hayawi tena ya msingi sana kwako. Kuna level fulani ukifika unatamani kuona Mungu basi kwenye maisha yako. Kuna viwango unatamani kitu cha Mungu ndio kisambae. Watu watakuwa wanashangaa vile vitu vinavyokuja kwako, lakini wewe huvishangai kwa sababu wewe umetanguliza kitu cha Mungu. Na huko ndiko Mungu ametutuma kumtafuta mwanamke mmoja wa CRC, na yule mwanamke ambaye ametembelea leo kutoka makanisa mbalimbali. Anatafuta ufike kwenye hicho kiwango. Hana analia mbele za Mungu, anatafuta uso wa Mungu, nini kilitokea? Akapata Samuel. Sauti ilitoka kwenye kiti cha rehema. Amekaa kwenye uwepo. Heli anamwambia, wewe mbona ni mlevi? Watu wanakutafsiri, wanakuambia maneno mengi. Nini? Unajua kuna watu wako very much concerned na komenti za watu. Na ndio maana usipoonekana kwenye kikao cha wanawake, Uko mtaani, yani wewe unaona ni issue ya kikao, vikao, yani wewe usipoonekana unakijali kuliko hata kanisa. Yani hicho kikao unakijali kuliko hata nini? Hata kanisa. Kuliko hata huduma. Unajua kwa nini? Kwa sababu unasema hawa bwana watanisaidia nikija kuoa au nikija kuolewa, nikija kuzikwa, nini. Alafu bahati mbaya kuna mzee mmoja nakumbuka alikaa kwenye chama mpaka wakawekeza, lakini alipokuja kuumwa kile chama akashindwa kutimiza masharti, wakamtoa, na yeye ndio mmoja wa waanzilishi wa hicho chama. Lakini Yesu aliyeko pale, huyu ambaye anakaa aliyefunikwa na kiti cha rehema, huwa haachi mtu. Uwe chini uwe juu, uwe umekata tamaa au vipi. Lakini kinachosikitisha ni kuona watu wamewekeza zaidi kwa wale wakatisha tamaa, watu ambao wakina Penina, watu ambao ni ambao hawawezi kukusaidia chochote kwenye maisha yako, ndio umewekeza zaidi. Mimi nimekuja, Mungu amenituma kama mjoli wake kukwambia wekeza kwa Mungu huyu ambaye amebeba kiti cha rehema. Ana hasira lakini amefunikwa na kiti. Na unajua hao malaika walikuwa wanafunika zile bawa zao kwenye kiti cha rehema. Maana yake rehema inazidi hukumu, sababu hao malaika wana hukumu. Malaika hana simile. Unafikiri malaika anaweza kumhurumia mtu? Malaika akituma anavuruga kila kitu, lakini mbawa zake ziko juu ya kiti cha rehema. Unajua maana yake nini? Rehema inazidi hasira ya Mungu. Rehema inazidi, unajua, zile mbawa za hawa ambao wangeweza kukuhukumu. Na ndio maana ukipata ujasiri kama mwanamke ukapitia mlango wa rehema, utatuponya watu wengi sana. Familia zetu zitapona. Sema haleluya. Nilisikia habari za mwanamke mmoja kule Marekani, alishikwa na watu wa immigration, watu wa uhamiaji. Sasa alipokuwa ameshikwa, kwa sababu alikuwa hana vibali vya kukaa Marekani, kwa hiyo walipomshika wakampeleka mahakamani. Kwa hiyo akawa ameanza na kesi na kesi ikaendelea. Sasa siku moja kabla ya, alikuwa ni mtu wa Kameruni, siku moja kabla hajafukuzwa, amini hajahukumiwa ili awekwe kwenye ndege arudishwe kwao, akaenda kanisani. Alipofika kanisani akakuta mhubiri mzee mmoja, mhubiri nampenda, anahubiri, lakini amekaribishwa yule mzee, amekaribishwa kwenda kuhubiri Marekani. Alafu ibada hiyo akifikiri kulikuwa na watu wengi, akakuta kuna mchungaji, nafikiri na mtu mmoja na yule mama, watu watatu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa akiwa na ubiri, alipokuwa anamalizia, mchungaji akasema nafikiri tuahirishe hii semina, watu hawajaja, tumetangaza na nini. Yule mhubiri akasema, muulizeni huyu mwanamke kama atakuja basi mimi nitakuja hapa. Pamoja yuko peke yake, lakini kama atasema atakuja, mimi nitakuja kuendelea na semina. Yule mama alipoulizwa akasema, kwa kweli mimi sijui kama nitakuja, lakini natamani kuja. Basi walipoondoka hiyo semina siku ya kwanza ilipoisha, kesho yake mchungaji akasikia msukumo arudi tena kwenye ile semina. Alipofika pale akamwona yule mama amefika tena. Wakati wa ushuhuda yule mama akasema, kwanza akamwona ana furaha sana, akasema, mimi jana nilipokuja hapa, leo nilikuwa na kesi na ilikuwa leo ndio hukumu yangu. Leo ndio ilikuwa hukumu yangu. Leo ndio ilikuwa hukumu yangu ya mwisho. Na nilikuja pale nikamlilia Mungu rehema yake. Na uliponiombea na zile rehema, nimekwenda leo kwenye kesi, nikafika kwa Hakimu akiwa ameshachukua waraka wake wa kusoma ili asome hukumu, akasema, kabla sijasoma hukumu, we mama una neno lolote la mwisho la kusema? Wale watu wengine waliokuwa wamemhukumu na wale wanasheria wa uhamiaji nini wakaanza kumwambia, we hakimu, sasa unauliza leo ni siku tu, we jaji, ni siku ya kusoma hukumu, mbona unauliza tena? Akasema mimi ndio nimeamua, namuuliza. Wakaanza kupiga kazi, akasema nitawatoa nje au nitaita mtu nje, lakini mimi ndio nina na kitu cha hukumu, namuuliza na kitu. Alipopewa nafasi akasema, hakimu, ukweli ni kwamba mimi nimekosea, nastahili kufukuzwa, lakini nikienda kule kuna mama yangu mzee kule, kufanya kwangu kazi hapa na yale yanayokusanya hapa, kuna watu wananisubiri kule Cameroon, naomba unirehemu. Akalia na mlilia yule hakimu. Unajua yule hakimu, baadaye yule hakimu akaamua kusema akamgeukia yule mwanasheria yake akamwambia, nenda leo sitasoma hukumu, nenda katafute kipengele fulani na kipengele fulani, kwa sababu anavijua vile vya kutokea, hiki na hiki na hiki na hiki, ukiweke ili huyu mwanamke arehemiwe. Yule mama alienda kwenye semina, mhubiri alienda kwenye semina akakuta watu, afikiri watu wengi, kumbe ni mtu mmoja. Alafu yule mama alienda akifikiri kuna watu wengi, kumbe alikuwa peke yake. Lakini rehema ya Mungu ilimsaidia akavuka kikwazo ambacho kilikuwa ni stahili yake. Alistahili kuhukumiwa, lakini akapenya kwenye dirisha dogo linaitwa rehema ya Mungu. Nina mtu mmoja ambaye Mungu amenituma, anaitwa mwanamke mwombezi. Tumia hili dirisha la rehema. Usiende ukafikiri mimi ninastahili. Unajua kuna yule mwanasheria nani yule Farisayo anajigonga gonga za mimi nafunga, mimi nilifunga 70 bwana, mimi niko hivi, mimi unajua ni askofu, mimi ni unajua najua kuhubiri, mimi nafahamiana na unajua hivyo vya mimi vitakupotezea sana. Tutaona vitu vidogo vidogo ndio tutakuwa tunapiga makofi, kumbe wewe ndani yako umebeba kitu kikubwa cha kugeuza dunia. Hello? Hello? Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapa? Lakini kiti cha rehema, jua namna kukitumia. Pale unapoenda mwanamke mwombezi akienda mbele za Mungu anamwambia Mungu, ninajua nimeshatakaswa, ninajua wewe umeniokoa, lakini naomba unirehemu nipokee hiki kitu. Bwana, rehema zako nizinisaidie kwa damu ya Yesu. Ni yeye mwenyewe alisema kwenye Ibrania 4:16, na tukikaribie kwa ujasiri kiti cha neema. Yesu alipokufa msalabani alizalisha kitu kingine kinaitwa neema, ambayo kinatupeleka sasa kwa ujasiri zaidi kwa kiti cha rehema za Mungu. Anasema mahali tunapoweza kupata neema na rehema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Kuna mtu mmoja hapa Mungu amenituma kwa ajili yako. Unaweza kabisa kufanya maamuzi ya kutumia kiti cha rehema. You'll never be the same again. Hutabaki kama ulivyokuwa katika jina la Yesu. Inasema hutabaki kama ulivyokuwa katika jina la Yesu. Kwenye Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka 28, Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka 28. Mnamkumbuka yule mwanamke Mkananayo alilia, Bwana unirehemu. Yesu akamponya binti yake. Mnamkumbuka Bartolomayo, nafikiri kwenye Marko 10. Anasema, Yesu nirehemu. Hawa wote walikuwa wanajua siri iliyojificha kwenye rehema za Mungu. Kulikuwa na maelfu wangapi wakati wa Bartolomayo Yesu akiwa anapita? Wangapi walimpiga makonzi? Wangapi walijaribu kumzima Bartolomayo, lakini alisema, Yesu mwana wa Mungu nirehemu. Rehema ilipopaza sauti, Yesu akasikia, akasema mleteni hapa. Eti ndio anaanza kumtia moyo. Na unajua wakati Mungu anaanza kujidhihirisha kwako, Watu wataanza kukutafuta sana. Uwe mwangalifu. Unajua mahali ulikopitia. Tunza huo upako. Hiyo neema Mungu aliyokupa usiichukulie poa. Tatizo ni pale ambapo tunasahau tena, tunaanza sasa bado kufanya yale yale tulikuwa tunayafanya nyuma. Wakati huo unajua mahali ambapo rehema ya Mungu ilikupitisha mpaka ukaweza kuvuka. Hello. Bwana asifiwe. Mkananayo akasema naomba unirehemu. Mwanamke mtoto wake akapona. Jioni leo kuna mtu ambaye vitu vyake vinapona. Sio tu vitu vyako, wewe unaenda kuponya familia yako. Inasema unaenda kuponya familia yako. Inasema unaenda kuponya familia yako. Haleluya. Mnakumbuka Yohana mlango wa 8. Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka 11. Yule mwanamke aliyeshikwa akiwa na zini, mnamkumbuka? Alafu wakamshika yeye, yule mwanaume akakimbia sijui yale, wakamsamehe, wakamleta kwa Yesu. Yesu akaanza kuandika chini. Ambaye aliye wa kwanza ambaye ana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Akaanza kuandika dhambi zao. Wengine wanatheolojia wanasema alianza kuandika dhambi zao. Po, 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 po. He, mzee wa kwanza kaondoka, waliondoka mpaka wa mwisho. Yesu akamwambia maneno haya, akasema, wala mimi sitakuhukumu. Wala mimi sitakuhukumu. Oh, haleluya. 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 Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Mimi sijui umehukumiwa na watu wangapi. Kuna watu wengi wamekuhukumu sana, hawakuelewi. Unajua watu wengi wanasema don't judge the book by its cover. Usihukumu kitabu kwa kupitia jalada lake. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Inawezekana leo watu wamekuhukumu sana kwa sababu wanakutafsiri ukimya wako, wanakutafsiri ulivyo ulivyo, lakini wewe usijali watu wanapokutafsiri. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile watu wanakutafsiri huwezi wazuia, lakini wewe jitafsirie vizuri. Wewe sio kamdudu, wewe ni peculiar, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni kuhani, wewe ni mfalme, ndani yako wewe ni mtoto wa Mungu. Anza kujiona hivyo, jitafsiri hivyo. Sio comment za watu zinaweza kuwa mbaya, achana na hizo comment. Jitafsiri wewe vizuri, wewe ndio unajijua. Hello. Tumekuwa so, yani nilikuwa naambia wanafunzi wangu mahali, nikamwambia tunatafuta sana kutaka watu watupokee. Mwaka huu ni mwaka wa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ni mwaka ambao Mungu akuweke mahali kuutafuta uso wa Mungu. Umetafuta sana watu wamekukatisha tamaa. Umetafuta watu wamekusema, wamekusimanga. Umetafuta sana watu wamekusahau. Mtafute Mungu uone alivyo mwingi wa rehema. Utashangaa sana, maisha yako yatabadilika. Utakuwa ni mtu ambaye analeta thamani kwenye maisha ya watu. Si kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Rahabu kwenye kitabu kile cha Ibrania 11:31. Rahabu alikuwa kahaba. Ibrania 11:31 alikuwa kahaba. Maandiko yanatuambia nini? Mungu kwa neema yake, kwa neema ya Mungu, mwe kufikiri kahaba akaandikwa kwenye ukoo wa Yesu. Kahaba. Unajua maana ya kahaba? Harlot. Kahaba akaandikwa kwenye listi ya watu waliowezesha Yesu akazaliwa. Sasa sijui wale tunaoamini deliverance, sijui tutamfanyia Yesu deliverance kwa sababu uzao wake wangapi? Sijui baby wa baby wa baby alikuwa ni kahaba. Watu wa Mungu, kuna vitu nataka nikwambie, kiti cha rehema kinabadilisha hayo mambo. Haijalishi wewe historia yako inasema nini. Historia yako usikubali ikuzuie kuelekea mahali sahihi. You cannot change the background, but you can change the future.
And leave a mark. Huwezi badilisha mahali unakotoka, lakini unaweza badilisha unakoelekea. Unaweza badilisha. Mungu amenituma kukuambia huwezi badilisha yale yalishatokea, lakini unaweza badilisha maisha yako ya mbele. Na Mungu anakusubiri. Mungu anakusubiri, anataka akutumie ili kuleta mabadiliko makubwa. Yakobo alikuwa mwizi, aliiba mpaka urithi. Mnakumbuka habari za Yakobo? Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 32:28 tunaona Yakobo Mwanzo 32:28 tunaona Yakobo usiku kucha anamshika malaika, anamwambia sikuachii mpaka umenibariki. Huyu Yakobo alikuwa mwizi, Yakobo ambaye alikuwa mdanganyaji, Yakobo ambaye alikuwa amesota, lakini Yakobo uzuri wake alikuwa anajua agano la baba zake, alikuwa anajua agano la baba yake na babu yake Ibrahim na Isaka. Na ndio maana anasema kama sio hofu ya Isaka na babu yangu Ibrahim, ungenitoa kwa mikono mitupu. Alikuwa anajua mahali ambapo Mungu yupo. Ukimjua ukamshika, anabadilisha historia yako. Usiku kucha anapambana naye. Na Mungu amenituma kutafuta hao wanawake wa namna hiyo. Ninashuhudiwa ndani wanawake ambao hawatamwacha Mungu akae. Yaani unajua kuna vitu Roho Mtakatifu anavisababisha vitokee. Kuna vitu wewe mwenyewe unasababisha vitokee. Hii ya Yakobo kwa kweli ni Yakobo alisababisha. Alijua namna ya kumshika Mungu kwa kiti cha rehema. Akakamatana naye usiku kucha. Sikuachii mpaka umenibariki. Yakobo, maandiko yanatuambia, Mungu akasema kwa kuwa umeshindana na Mungu, kuanzia sasa utaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Inasimama kwenye hii madhabahu, ninatangaza kwa mwanamke mmoja hapa ya kwamba kuanzia leo Mungu amekubadilishia jina. Amekubadilishia jina. Watu wanakujua kama kahaba, wanakujua wewe kama mtu ambaye ni mwizi, ambaye ulikuwa unaiba waume za watu, kama kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 4, yule mwanamke wa kisimani. Lakini hawajui ndani yako wewe ni mhubiri, hawajui ndani yako wewe utamzaa Yesu. Sijui kama kuna watu wananielewa wanachozungumza hapa. Historia yako imebadilika. Kuanzia wewe Yakobo akaambiwa wewe utaitwa tu Yakobo. Yaani wewe sio Yakobo tena, wewe unaitwa Israeli. Unajua maana Israeli? Taifa. Wewe ni taifa katika jina la Yesu. Marekani inakusubiri na Uingereza inakusubiri, South Africa inakusubiri, Tanzania inakusubiri. Yale maombi yako yatabadilisha. Haleluya! Itabadilisha mambo niliyoyaomba kule Marekani mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana. Leo nikiyaona nashangaa, kwa sababu kuna kiti cha rehema. Ninajua sio kwa sababu mimi ni mwombaji kuliko waombaji wote huku duniani, no. Ninajua namna kukitumia kiti cha rehema. Nikikaa kwenye maombi najua namna kukitumia kiti cha rehema. Naenda nacho, nakileta kwenye madhabahu. Leo Biblia zinarudi kwenye mashule kule Marekani. Leo ushoga wameupiga, sio kwamba umeisha ndio, lakini angalau kuna mmoja pale juu ametangaza kuna tunajua jinsia mbili, mwanamke na mwanaume. Leo watu wanaumia. Si shirika la USAID limefungwa? Halo, watu wanaumia ni kweli, lakini unaonaje jinsi ambavyo walikuwa wameweka mikakati ya kuua kizazi chetu kwa sababu ya vielahela vyako unavyovipata huko USAID? Potelea mbali na hivyo viela vyako. Sisi tunachotamani, tuna ajenda ya taifa ya Tanzania. Yaani yeyote anaingia kwenye njia yetu, hata kama analipwa au halipwi, hatujali. Sisi tutatumia kiti cha rehema mpaka ufalme wa Mungu umeshuka. Haleluya! Kuna watu wanaelewa wanachozungumza hapa. Mungu anatafuta wanawake wa namna hiyo, watu wanaopeleka ajenda za Mungu, watu wanaosimama wakasema kitu hiki hakitafanyika mpaka kwa neno langu. Elia huyo, Elia Mtishbi ameona dhambi zimeendelea, lakini kwa sababu anajua namna kwenda kwa Mungu, akamwambia Mungu, Tena hatuoni kama hata alienda kuaga kwa Mungu. Alienda tu akamwambia mfalme Ahabu, mvua haitanyesha isipokuwa kwa jina langu. Ami kwa neno langu. Haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Tunatafuta wanawake wa namna hiyo. Haitanyesha. Kwa nini? Kwa sababu amejua kuna ajenda ya Mungu ameibeba ndani. Alikuwa hataki kuzima hiyo mvua eti kwa sababu ili aonekana ana upako, nabii wa kimataifa, mheshimiwa nabii, doctor, professor. Alikuwa hatafuti hivyo. Katafuta jina la pili, la tatu la mtishi hivi kama utalikuta. Sijui alikuwa anaitwa professor. Alikuwa anaitwa doctor. Alikuwa ni most reverend. Lakini aliacha historia. Kwa nini? Kwa sababu Elia ndani yake alikuwa anawaza kitu cha Mungu. Ndani yake alikuwa anaenda kuzima mvua, si kwa sababu ya kutengeneza jina lake. Alikuwa anawaza ufalme wa Mungu uendee. Kwa nini hawa watu wanaelewa sasa tuwakomeshe kwanza na mvua? Baada hapo nitawahubiria vizuri. Akamwambia hapo, unasikia? Mvua itanyesha isipokuwa kwa jina langu. Huyo hapo akatoroka. Na maandiko yanatuambia kwenye Yakobo, hakutoroka tu kwenda kukaa. Maombi ya mwenye yake. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Yakobo 5:17. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Alafu akaomba kwa bidii na mvua ikanyesha. Maana yake aliendelea kukaa kwenye maombi. Hata wakati wengine wanaomba, yeye anasema Mungu ukumbuke, sifanyi hili kwa ajili ya jina langu. Si ndivyo alivyoomba hata kwenye ile sadaka kabla haijachomwa moto, kabla moto hujashuka. Si alikuwa anasema watu hao wajue. Alikuwa halengi kitu chake. Mwanamke muombezi ni yule asiyelenga kitu chake, analenga kitu cha Mungu. Analenga Mungu ashuke. Ukijua hilo utaishi kwa amani sana. Ukijua hiyo hautatafuta mpaka watu wakupigie makofi. Ukijua hivyo utatafuta viewers. Viewers watakuja wao wenyewe kwa sababu matokeo yatawanania. Lakini wewe hautatafuta kwa sababu hata wakija wengi, wewe lengo lako halitakuwa kwenye viewers. Lengo lako, Elia akasema na ijulikane. Haleluya. Huyo mwanamke anatafutwa kusema ijulikane. Atakayesimama kwenye zamu uone miji itakavyobadilika. Hakuna kitu kinachoshindikana. Mimi nimekuwa shahidi. Nimetembea maeneo mengi, nimetembea nchi nyingi, najua ninachokuambia. Hakuna kitu kinachoshindikana. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Nilipowaza kitu cha Mungu kwamba Mungu unataka nikafanye nini Marekani? Marekani nilipoenda mara ya kwanza, nilienda kama mtembezi. Lakini mara ya pili nikaanza kumwambia Mungu, hivi kweli ni kutembea tu? Mungu akanionyesha nimevalishwa mavazi ya jeshi la Marekani. Alafu watu wawili wananiwekea vyeo huku na huku. Sikuona mara ya kwanza. Sikuweza kujua ni vyeo gani, lakini aliniwekea huku na huku. Nikamwambia mke wangu, tunakokwenda kila tukapoingia jimbo lolote tupate muda wa kuomba. Tunajifungia ndani kwenye hoteli zile, kwenye maeneo yale tunaomba. Alafu tunaomba, afu baadaye kesho yake tunaenda tunaombea ile state. Mara ya pili tena niliporudi tena baada ya hiyo kuona hicho kitu, nikamwambia Mungu narudi tena Marekani. Nikawasiliana na walezi wangu, Bwana Mungu naomba mniombee Mungu, naenda kusimama kwenye zamu. Tukaondoka na usiku wake tena nikaona wale watu wamerudi tena, wakaweka nyota 4 hapa, wakaweka na nyota 4 hapa, nyota 4. Unajua maana genero. Ingekuwa tunatafuta sifa sasa hivi tungeweza General Jesse. Na uzingine kwa sababu niliona nyota nimewekwa hapa. Lakini mimi ilinipa, nikamwambia mke wangu, kumbe hapa kuna kibarua. Unajua kuna wakati kwa tunaenda kwenye majimbo. Leo nikiona majimbo ambayo yalikuwa kugusika na sio rahisi. Lakini kwa sababu ya watu wanao hawaamini mambo ya Mungu na majimbo ambayo Mungu alikuwa ananipeleka ni majimbo yenye upagani mkuu. Sikuwa nayajua mpaka nilipokaa siku moja kwenye hoteli nimefunga siku 3 kule Vermont juu kule kwenye moja ya nchi ya Marekani, Vermont kule. Nimekaa kwenye hoteli, baadaye nasikia kuja, Mungu kwa nini ulinituma huku? Nikapata nguvu kwenye nifanye research.
Nilipoanza kufanya research nikagundua kumbe hayo majimbo yote Vermont, Maine, Massachusetts, New Hampshire, hayo majimbo Rhode Island, majimbo yanayoongozwa kwa upagani Marekani. Ndio Mungu ampeleka huko. Leo hizi Bible zinazoanza kurudishwa huko, injili inazoanza kuendelea, ninaamini kuna siku maombi yale yataendelea kufanya kitu. Sio siku, yameanza kufanya kitu kikubwa sana kule kwenye nchi ya Marekani. Wewe unaomba Mungu nisaidie, niende Marekani, niende Uingereza, Mungu, mpaka sauti inakauka. Lakini unaenda kufanya nini? Mwanamke wewe unaenda kufanya nini? Naenda kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. Umepata kitu hapo? Nasema umepata kitu. Nasema umepata kitu. Nataka tujiombee neema ya kusimama kama mwanamke mwombezi. Wangapi wanatamani kusimama kama mwanamke mwombezi? Nataka tu wale usimame popote ulipo. Nyanyua mikono yako pale ulipo. Glory be to God. Nyanyua mikono yako juu juu. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atamanio maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani. Yes. Roho yangu yaona kiu kama ayala,
Yaona kiu kama yala atafuta maji ya mto.
kama ayala atamanio maji ya mto. Baba, nafsi yangu
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu, yangu akutamani,
nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atafutayo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
imba nafsi yangu, oh yes,
nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
oh nijaze
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Unijaze, nijaze Roho Mtakatifu.
nijaze
Bwana niweke, niweke
karibu nawe,
Yesu,
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Mwambie tena Bwana, nijaze, Roho Mtakatifu, niweke, niweke karibu nawe Yesu,
Nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Niombe vitu hivi viondolewe hapa. Glory, taratibu. Taratibu ni kitu kizito. Nyanyua mikono yako juu, na kama unatamani kuwa mwanamke mwombezi, sio kila mwanamke anaruhusiwa kuja hapo mbele. Hiyo unatamani Mungu akupe neema ya kuomba na kuombea vitu viweze kutokea, sogea hapo mbele, tuombee hiyo neema ishuke juu yako.
Nimesogea mtini pako,
Simama, simama, simama. Masaka baba.
ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea Bwana,
Nimesogea
chini
mtini pako,
unisafi,
ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Nimesogea,
Nimesogea
Bwana
mtini pako,
unisafi,
ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Nasi kia kuitwa
Nyanyua mikono yako juu. Saka baba.
na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Sema nimesogea,
Nimesogea
hey.
Mtini pako,
Unisafi Bwana,
ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Sema ee Yesu.
Yesu.
Sema ee Yesu.
Yesu.
Neno lako linasema kwenye Warumi 8:26,
Neno lako linasema
Kwenye Warumi 8:26,
kadhalika naye Roho Mtakatifu
kadhalika naye Roho Mtakatifu
hutusaidia udhaifu wetu.
Hutusaidia udhaifu
Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninasogea mbele zako,
Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu
Nasogea mbele zako.
ninaomba unisaidie kila aina ya udhaifu ambao umenifanya nisiwe mwanamke mwombezi.
Ninaomba unisaidie kila aina ya udhaifu ambao nimeufanya nisiwe mwanamke mwombezi.
Vitu vyangu vimechukuliwa, familia yangu imeparaganyika, kuna mambo mbalimbali adui ameyachukua.
Mbele yako Familia yangu imeparaganyika. Kuna mambo mbalimbali Adui ameyachukua.
Leo hii ninasogea mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Ninaomba rehema zako, ninaomba Roho Mtakatifu ukanisaidie kila aina ya udhaifu.
Leo Ninasogea mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema zako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukanisaidie Kila aina ya udhaifu.
Haya, nena mbele za Mungu, anza kumpatia Mungu sauti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasogea mbele zako na mbele za uso wako Baba.
Omba Roho Mtakatifu akusaidie. Omba Roho Mtakatifu akusaidie.
Omba, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Ninakuomba Roho Mtakatifu unisaidie kila aina ya udhaifu
Rapashanta baba.
Wekababababosa.
Ropopopopo shakata.
niliyokuwa nao mbele zako Baba.
Wekarabababosa.
Raposakatana baba.
Ng'ang'ana,
Ninaomba Baba
Roposaya
ng'ang'ana, ng'ang'ana.
unisamehe, unirehemu,
mantabosha.
Mwambie Roho Mtakatifu kusaidie.
Ribosakata rapasanta rapa.
unitakase kwa damu yako, kwa damu
Roposakata
Familia yako
yako. Ninakuja kwako Mungu
rapasekete.
imeibiwa, watoto
na damu yako
Raposhanta rapa.
wako wameibiwa, kazi
Yesu, nikiomba rehema,
Roposakata baba.
yako imeibiwa,
nikiomba msamaha, nikiomba toba
Ribosayanta rapata.
na wewe umeshangaa
katika jina la Yesu.
Roposakata rapasaya.
shangaa.
Najua yako madhaifu mengi
Ninataka uende
Roposakata.
ambayo nimekuwa nayo
mbele za Bwana.
Ribosanta.
katika maisha yangu, yako
Rosakata rapapa shakata.
Shakababababos.
madhaifu mengi ambayo nimekuwa nayo kama
Roposakata rapa.
Shandarabababo.
binadamu, nimekukosea
Roposakata rapa.
Barababababos.
mara kadha wa kadha.
Roposanta rapasia.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
Ee Mungu, ninaomba
Roposikata.
Ninaomba unisaidie Roho Mtakatifu.
unisamehe. Ee Baba, ninaomba unisamehe.
Roposakata rapakoria.
Ninaomba
Mando roposia
Ee Yesu,
unisaidie Roho Mtakatifu.
rapa.
naomba unisamehe kila aina ya
Ribosakata.
Ninaomba unisaidie Roho
udhaifu niliyokuwa nao.
Rapasekete reposata.
Mtakatifu. Ninaomba unisaidie Roho
Roposanta rapakona
Naomba ukapata
Mtakatifu.
mantaraba.
kunisaidia.
Naomba
Ninaomba Bwana ukapata
Ribosakata raposa.
unisaidie niweze kusimama kwenye
kunisaidia udhaifu wangu.
Sheterebo
Nisaidie katika kila
sauti yangu.
santarababa.
udhaifu niliokuwa nao Baba.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Yes, santarapa.
Nisaidie kama mwanamke niweze kusimama tena.
Oh, aketie mahali pa siri
Ropopopopopopopo.
Nipe neema ya kuweza kusimama tena.
pake aliye juu
Raposakata.
Nipe neema ya kuweza
atakaa katika uvuli
Roposakata.
kusimama tena
wake Mwenyezi.
Roposa.
katika jina la Yesu.
Rapasekete.
Nitasema Bwana ndiye kimbilio
Kwa damu yako Bwana,
Roposanta
langu na
nipe hiyo
rapakoria.
ngome yangu,
neema ya kusimama
Mando
Mungu nipataye
tena, ya
roposakata rapa.
tumaini.
kusimama tena katika jina la
Ribosekete.
Shakabababobo.
Ribosanta rapababa.
Yesu. Nisaidie Baba,
Ekarabababo.
Rapasekete rebosakata.
siwezi peke yangu, siwezi bila wewe.
Renarababo.
Roposekete rebosaya.
Naomba hiyo neema yako
Makerebebeshaka.
Rapashetekete.
inisaidie leo,
Rapasanta rapashata.
Ekereararabosakababa.
inisaidie leo katika jina la Yesu, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo.
Roposakata rapa. Ropopoposhakata. Rapasikata.
Ee Baba, najiachilia, najikabidhi,
Roposakata rapa. Roposaka.
Hosanna.
Ribosanta rapa. Roposikata. Rapazekete reposia. Roposinta rapanda. Ribozekete ribonto ropo. Ropopopopopopo. Rikasakata.
Sema ee Yesu, ninasimama mbele zako.
Ye Yesu, nasimama mbele zako.
Mpaka kule nyuma sema ee Yesu, ninasimama mbele zako, ninaomba unirehemu.
Ye Yesu, nasimama mbele zako. Naomba unirehemu.
Chochote kilichoingilia kati kikachukua mahusiano yangu,
Chochote kilichoingia kikachukua madhaifu yangu,
nikachukua mahusiano yangu, nikaharibu
kikaharibu mahusiano yangu na wewe,
wangu,
mahusiano yangu na wewe.
ninakusihi ee Bwana, kwa damu ya Yesu,
Ninakusihi Bwana, kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu
kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu,
ya Yesu, sogea
ninasogea kwenye kiti chako cha rehema,
ninasogea kwenye kiti chako cha rehema.
kwenye kiti cha rehema.
ninaomba unirehemu,
Ninaomba unirehemu,
Rehemu,
ninaomba unirehemu
ninaomba
rehemu
kwa jina la
unirehemu
kwa
Yesu.
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Ninaomba kuanzia leo
Ninaomba
Kuanzia leo,
niwe na mahusiano mapya na wewe, ni mahusiano yatakayokupendeza kama yale aliyokuwa nayo Ayubu,
kuanzia leo niwe na mahusiano mapya na wewe, mahusiano yatakayokupendeza kama yale ambayo
kama alivyokuwa
kama aliyokuwa nayo Enoko, kwa jina la Yesu.
alikuwa nayo Ayubu, kama aliyokuwa nayo Enoki, kwa jina la Yesu.
Haya, omba mahusiano mapya na Roho Mtakatifu,
Baba, katika jina lako
rapazeketereboshanda,
mahusiano mapya na Mungu.
takatifu Baba, nasogea
ninaomba toba Bwana.
Maseke baba baba bo
mbele zako siku Bwana,
Roposakata, roposanta rapakoria,
makere anerebesha
najiachilia mbele zako.
mando roposikata,
Ninaomba mahusiano mema na wewe,
eseke baba bobosa mandere
rapashekete,
naomba nihusiane na wewe
bebebesha
ropopopoposhanda,
Bwana, kama yale
bakare
ribosakata,
mahusiano ambayo Ayubu
anderebesha
ramasanta rapa,
alikuwa nayo mbele zako.
korebebeshanda
roposhanda, ribosakata, rapasekete
Ayubu alijenga uhusiano na wewe mzuri, hata Mungu
sande
reboboshata,
ukambariki tena,
ekora baba korebeshanda
rapasekete reboshanta,
hata Mungu ukamwinua tena.
ekore alalebeke
Lakini nami kuna
ropopopopopopo,
mandoro kusha
mahali nilivunja mahusiano na wewe.
rapasia, ramashanta
alalebesha kabababo
Ee Baba, leo
rapakoria,
ekere alalababo ekere
ninajenga mahusiano na wewe
mandoropopoposika,
mandarabasaka
kupitia damu ya Yesu
roposikata,
ekere karabababo
iliyofanya upatanisho, ambayo
raposekete, rapashanta
remandere
ilitupatanisha kati ya mimi na
rapa,
kora baba babos
wewe,
roposia,
kore alalabasha
ilitupatanisha kati ya sisi wanadamu na mbingu
rapasekete,
kora mandere
yako.
roposakata,
Tulipatanishwa kwa damu ya Yesu.
bebe shaka
roposhanta
Hiyo damu
kora baba
rapa,
iliyofanyika upatanisho,
mandere kora baba
roposika,
tunaomba hiyo damu leo,
rehema zako Bwana
rapasakata, riboshanda,
ninaitumia hiyo damu ikajenge
zikashuka juu ya mama huyu,
ribosakatapa,
mahusiano kati yangu mimi na
zikashuka juu ya mwanamke huyu,
riboshekete,
wewe, kati yangu na watu wa
zikashuka juu ya watoto,
ribobobobosaya rapa,
CRC Bwana, tukawa na mahusiano mema na wewe Bwana.
uwepo wako ukazidishe kitu kikubwa ndani yake kwa
Ukatusaidie,
raposhanta rapa,
jina la Yesu.
ukatusaidie, ukatusaidie, ukatuwezeshe, ukatuongoze, ukatuinue, ukatupe neema katika jina la Yesu.
roposakata, ribosata, raposikata rapakoria, mando roposikata, rapasekete, roposhata, raposika, ropopopopoposia, rapasekete, rapashanda rabakoria, mando robobobosika, raposhata, raposekete, riboshanda rabakoria, mando robosikata rapa, rapasekete, roposhanda rapa, roposakata rapa, rapasikata rapa, roposakata, rapapapapapapapa, ropopopopopopo, ribasakata rapa, roposikata rapa, ropopopopopopo, ribosakata, ramasekete, riboshantaraba, ribosaka yababa, rapasekete, ribobobo.
Kwa damu yako takatifu Baba, ninajiachilia Baba, ile damu, ile damu iliyofanya upatanisho, maana tulipatanishwa kwa damu ya Yesu, nami naitumia hiyo damu kujipatanisha na wewe Baba, nikiomba uhusiano mzuri na wewe, nikiomba uhusiano na wewe, nikiomba uhusiano na wewe Baba, nikiomba Baba nipate kupatanishwa na wewe Mungu kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, nipatanishwe na mbingu, nipatanishwe na kiti cha enzi, nipatanishwe, nipatanishwe Bwana na madhabahu yako ya mbinguni, nikapatanishwe, nikapatanishwe katika jina la Yesu, kwa damu yako Bwana, nahitaji Wako, nahitaji upatanisho
Eke
Rabazekete,
wako kupitia damu ya
babu.
Ropopoboshata,
Yesu, kupitia damu ya
Eke
Rabazia, Robosha.
Yesu. Ninaomba upatanisho, ninaomba upatanisho,
Sema Yesu.
Yesu,
ninaomba upatanisho, ninaomba upatanisho kwa jina la Yesu.
Sema Yesu. Sema ee Yesu.
Yesu,
Ee Yesu, ninaomba
Ninaomba unirehemu.
ninaomba unirehemu,
unirehemu,
Ninaomba unirehemu.
naomba unirehemu,
ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu. Rehemu familia yangu.
nirehemu Bwana kwenye familia
Rehemu familia yangu, rehemu
Rehemu familia yangu.
rehemu familia yangu,
familia yangu, rehemu hata mikono yangu, rehemu na
Rehemu kazi za mikono yangu. Rehemu na nchi yetu.
hata nchi yetu,
nchi yetu.
Rehemu, ni rehemu.
hata ndoa
Ee Bwana unirehemu,
Ni rehemu Bwana.
zetu Bwana, hata makanisa yetu
unirehemu ee Bwana.
Haya, mkazie Mungu, mwambie Bwana akurehemu.
Bwana, tunaomba rehema zako Bwana.
Omba rehema za Bwana. Eke baba bakorebe, eke bakanderebe, ekoreanelebesha, eke makarebesha, korakababo, makandebeke, teke babobo, eke bebebeshando, ekorebebebo, ekorabosando, ekerelebebe, ekabababoso, makorebebebe, ekechakababo, emararebe.
Raposhanda rapa roposia raposhanda roposakata raposhanda. Ninakuja mbele zako Bwana kwa toba. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya familia zetu. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya makanisa yetu, kwa ajili ya ndoa zetu. Ninaomba toba Bwana. Raposekete raposhanda raposekete rebosa. Ninaomba toba rapasakata baba baba roposia raposekete rebosia narabakoria.
Ekerarabebebe, ekechakarababo. Inaomba unirehemu kama kanisa, rehemu Baba kama kanisa, rehemu kama wanawake, Baba wa kanisa hili, urehemu Bwana, warehemu hao wote.
Ninaomba toba Bwana, natubu na kuungama Bwana. Ninaomba masamaha Bwana, ninaomba Bwana tusamehe, ninaomba turehemu Bwana kama wana Mungu.
Rehema zako zipite kwa wachungaji, rehema zako zipite kwa wazee wa kanisa, rehema zako zipite kwa mashemasi, rehema zako zipite kwa vijana, rehema zako zipite kwa waimbaji, rehema zako ikapita kwenye maisha ya watoto wako, rehema zako ipite kwenye maisha yetu, rehema zako, rehema zako Yesu, rehema zako kwa damu ya Yesu ikawashikilie watoto wako pale walipo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Rehemu kanisa lako, rehemu wanawake wa Bwana, rehemu watazamaji, rehema seketerebobo waimbaji na kila mmoja Bwana, ndoa zetu Bwana. Raposhekete rapasakatamanta rapa ropopopopoposikata rapasekete roposanta rapa ribo shanda rabababosa rapasekete rebo rapasia roposhanda roposekete riboshanda. Ninaomba toba, ninaomba toba Bwana, ninaomba toba, ninatubu na kuungama Bwana, ninaomba rehema zako, damu ya Yesu Kristo Bwana.
Shakababo, ekeriandorobo, ekabakarababo, ekesekereandorobo. Lelelebesaka.
Sandarabosha rimasaya.
Nyanyua sasa mikono yako uliyokuja hapa mbele. Nyanyua mikono yako. Sema Roho Mtakatifu, neno lako linasema nitapokea nguvu ukisha kuja juu yangu, ukisha kuja juu yangu. Maana unamhitaji Roho Mtakatifu. Sema nakuhitaji Roho Mtakatifu. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, shuka juu yangu sasa. Shuka ukafufue upya. Ukafufue upya huduma ya uombezi. Huduma ya uombezi katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu niweke usimamo.
Niweze kusimama kwenye zamu yangu, nirudi kwenye nafasi yangu katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu nasema
Maana unasema ukatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, nami nimesimama leo, ninarudi kwenye nafasi yangu.
kwenye nafasi yangu,
Ee Bwana Yesu, ninaomba mruhusu Roho Mtakatifu ashuke juu yangu, ashuke juu yangu.
shuka juu yangu, ashuke juu yangu.
Sasa nyanyua mikono yako juu. Yes. Yes, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu itashuka juu yako. Yes. Mama, mama. Yes, yes, yes. Yes, yes. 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 Yes, yes, yes. Yes. Yes.
Ya ajabu muni
Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Masaka baba. Bebe bebe besha. Bebe bebe shaka.
Razaka boshekere makuria.
Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu.
Rikarabasia ramakuria.
Roho Mtakatifu, hawa ni wanawake jeshi kubwa.
Robosia ramakuria narama. Reketere baba baba baba.
Hawa ni jeshi kubwa.
Razaka babo shadarama derebo.
Wakiguswa na wewe, wakiguswa na wewe, hawawezi baki kama walivyokuwa.
Rika baba bobosia ramakoria. Reketere baba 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 baba. Razaka baba shekere masia.
Yes, makababa.
Radagabo zeikabo zataka baba.
Pokea.
Rikabo zakarama bobo.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea. Yes, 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 yes. Yes, pokea. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako. Pokea. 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 Pokea.
Niguse, kinigusa wewe nitakuwa salama.
Pokea. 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 Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Baba niguse,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea. Pokea. Pokea.
niguse, Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa
Yes, makabababo. Rekebebebe. Yes. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yako.
Baba niguse,
salama.
Roho Mtakatifu ashuke juu yako.
Niguse,
Rakababababo.
niguse,
Yes.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yes. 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 Nguvu ya Roho Mtakatifu ikubadilishe leo.
Baba niguse,
Ikufanye kitu kipya.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa
Yes. Akabababo. Akabababa. Yes. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yako.
Baba
salama.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
niguse,
Roho Mtakatifu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Roho Mtakatifu fufua. Weka mafuta mapya. Roho Mtakatifu. Gusa. Gusa. Gusa.
moyo wangu, gusa moyo wangu,
Gusa. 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 Gusa.
moyo wangu, gusa moyo wangu,
Gusa. Gusa. Yes. Nguvu ya Roho Mtakatifu.
moyo wangu, gusa moyo wangu,
Yes. Roho Mtakatifu. Yes. Roho Mtakatifu shuka.
moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea. Pokea.
Moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu,
Pokea.
gusa moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
gusa, gusa
gusa moyo wangu,
Ikubadilishe.
moyo wangu,
Yes, ikufanye kuwa mwombezi.
moyo wangu, gusa
Roho
gusa
moyo
Mtakatifu akuguse.
moyo wangu,
wangu, moyo wangu, gusa moyo
Gusa. Gusa. Nguvu ya Mungu ishuke juu yako. Pokea.
gusa
Pokea.
wangu,
moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo
Pokea. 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 Yes. Pokea.
gusa
wangu,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Yes. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
gusa
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
wangu,
moyo wangu,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
moyo wangu,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
moyo wangu, gusa moyo wangu,
gusa moyo wangu, moyo wangu,
Pokea. Pokea.
moyo wangu,
gusa moyo
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
gusa
wangu,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
moyo wangu,
moyo wangu,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
moyo wangu,
Yes.
gusa moyo
gusa
Pokea.
wangu, moyo
moyo wangu,
Mungu Roho Mtakatifu afanye kitu.
wangu, gusa
moyo wangu,
Yes.
moyo
Pokea.
gusa moyo
wangu,
Pokea.
wangu,
moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu,
gusa moyo
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
gusa moyo wangu,
wangu, moyo wangu,
Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost.
moyo wangu, gusa
gusa moyo wangu,
Power of the Holy Ghost.
moyo wangu,
Power of the Holy Ghost.
moyo wangu,
moyo
Power of the Holy Ghost.
gusa moyo wangu,
wangu, gusa moyo wangu,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
moyo wangu,
e Bwana,
Pokea.
gusa moyo wangu,
gusa moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu, gusa
moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu,
gusa moyo wangu,
Pokea. Pokea.
moyo wangu, gusa moyo
Pokea. Pokea.
gusa
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
wangu, moyo wangu,
moyo wangu,
Hiyo nguvu ishuke juu yako.
gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo
Roho Mtakatifu ashuka. Roho Mtakatifu akuguse. Pokea.
gusa moyo wangu,
wangu, moyo wangu,
Pokea. Pokea.
moyo wangu,
gusa moyo wangu,
Leo hii Bwana akufanye kuwa mwombezi.
yeah,
moyo wangu,
Akufanye kuwa mwombezi.
yeah,
Pokea.
gusa moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu,
Fire of the Holy Ghost.
moyo wangu, gusa
moyo wangu,
Fire of the Holy Ghost.
moyo wangu.
shedededebo,
In the name of Jesus. Yes.
she,
Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost.
yeah,
Power of the Holy Ghost. Roho Mtakatifu shuka.
yeah, yeah,
Yes, mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuguse.
yeah.
Pokea.
Oh,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea. Roho Mtakatifu akubadilishe, akufanye mwombezi anayesimama kwenye zamu.
mambo mengi ulionitendea, ndiyo maana leo ninaomba utende kwa wengine.
Pokea. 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 Pokea.
Mambo mengi ulionitendea, e Bwana wangu, ninaomba tenda kwa wengine.
Pokea. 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 Yes. Yes. Pokea. Roho Mtakatifu shuka juu yake. Yes, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akupake mafuta.
Nimejaribu bila ya wewe, sijawahi weza.
Akupake mafuta. Pokea. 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 Pokea.
Oh,
Pokea. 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 Pokea.
nimejaribu bila ya wewe, sijawahi weza.
Pokea. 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 Yes. Fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus.
Oh Bwana,
Oh.
nimejaribu bila ya wewe, sijawahi weza.
Roho Mtakatifu anakugusa. Pokea. Pokea. Pokea.
Sema Bwana, Bwana niguse,
Yes. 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 Yes.
Niguse,
Yes.
niguse,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Roho Mtakatifu akuguse kipekee. Roho Mtakatifu akuguse kipekee.
niguse,
Niguse, nitakuwa salama.
Atakayeshusha milima, atakayebadilisha hatima za
Bwana niguse,
Niguse,
watu.
niguse,
Pokea, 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 pokea.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Bwana niguse,
Maseke bebe.
Niguse,
niguse,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Roho Mtakatifu akufanye kuwa mwombezi. Umekuwa mwombaji, sasa akupake mafuta kuwa mwombezi.
niguse, niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Akufanye kuwa mwombezi. Roho Mtakatifu akufanye kuwa mwombezi. Akufanye kuwa mwombezi.
oh niguse,
Pokea.
Niguse, niguse,
niguse,
Yes.
niguse,
Yes.
ukinigusa wewe nitakuwa
Yes.
Bwana
salama.
Yes.
niguse,
Niguse, niguse,
niguse,
Roho Mtakatifu akufanye kuwa mwombezi.
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Atakayebadilisha hatima za watu. Yes. Yes. Kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, Roho Mtakatifu akipake mafuta. Roho Mtakatifu gusa. Guswa. Pokea. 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 Yes. Roho Mtakatifu shuka juu yake. Shuka juu yake.
gusa moyo wangu,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Moyo wangu,
Jaza Roho Mtakatifu.
moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
gusa moyo wangu,
Yes.
moyo wangu,
Jaza. Roho Mtakatifu akujaze.
gusa
moyo wangu,
Akujaze. Pokea nguvu.
moyo wangu,
Pokea nguvu.
moyo wangu, gusa moyo,
Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu.
gusa moyo wangu,
Pokea nguvu. Pokea nguvu.
moyo wangu,
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
moyo wangu,
Ndio.
moyo wangu,
gusa moyo wangu,
Shuka juu yake. Pokea.
moyo wangu, gusa moyo
Pokea.
gusa moyo
wangu,
Pokea.
wangu,
moyo wangu, moyo wangu,
Pokea. Pokea.
moyo wangu,
Yes.
moyo wangu, gusa moyo,
gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo
moyo wangu, moyo wangu,
Yes.
wangu,
moyo wangu, gusa moyo,
gusa moyo wangu,
Pokea hiyo inanena kwa
moyo wangu,
moyo wangu,
lugha.
moyo
gusa
Pokea nguvu ya
wangu,
moyo wangu,
Roho Mtakatifu.
moyo wangu, gusa moyo,
Roho Mtakatifu akubadilishe
gusa moyo wangu, moyo
moyo wangu,
kwenye
wangu,
moyo wangu,
kubadilisha za hawa ulikotoka,
wangu,
moyo wangu, gusa moyo,
hiyo jamii yako.
moyo wangu, moyo
moyo wangu,
Touch the Holy Ghost.
wangu, moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo,
Roho Mtakatifu.
gusa moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu, moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu, gusa moyo,
moyo wangu, gusa moyo wangu,
Pokea.
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo,
moyo nakupea Bwana wangu madhabahu yako Bwana,
moyo wangu, moyo wangu,
hekalu lako
Hiyo.
moyo wangu, gusa moyo
wangu madhabahu yako
moyo wangu, moyo wangu,
Hiyo ngome.
hekalu lako moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo,
Pokea.
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu.
moyo Bwana, moyo wangu,
Huwezi baki kama ulivyokuwa.
Haleluya Bwana.
Roho Mtakatifu anabadilisha huko ndani.
gusa moyo
Anabadilisha huko ndani. Anabadilisha huko ndani.
gusa moyo wangu,
Anabadilisha huko ndani. Anabadilisha huko ndani.
gusa moyo
Anabadilisha huko ndani. Anabadilisha huko ndani.
moyo wangu, gusa
Gusa moyo wangu,
Anabadilisha. Lazima uwe mwombezi.
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu,
Mashaka paka paka. Reke be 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 sha. Reka baba bo. Be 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 be. Pako mwombezi. Pokea mwombezi.
Gusa moyo
gusa moyo, gusa
Pako mwombezi.
wangu,
moyo wangu,
Pako mwombezi.
moyo wangu, gusa moyo
Yes.
gusa moyo wangu,
wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo
Roho Mtakatifu afufue. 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 Yako apone.
gusa moyo
wangu,
Kazi yako ipone.
wangu,
moyo wangu,
Ipone.
oh,
Gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa
Pokea.
Gusa moyo wangu.
moyo wangu.
Yes.
Shangilie Roho Mtakatifu kwa makofi na vigelegele.
Yes.
Ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Yes.
Pigie Roho Mtakatifu makofi na
Yes.
Amen.
vigelegele.
Pokea. Pokea.
Haleluya.
Roho Mtakatifu akuguse. Yes.
Haleluya.
Yes. Yes. Yes.
Yuko Roho wa kweli ambaye anafanya kazi.
Yes. Roho Mtakatifu anabadilisha.
Wale ambao wameendelea kujaza waache waendelee kujazwa.
Anakupa kitu kipya.
Na hata wewe kama unaendelea kusikia kuomba, endelea kuomba.
Roho Mtakatifu anakupa kitu kipya.
Lakini wewe ambaye unajisikia una nguvu, unaweza kutoa sadaka yako.
Anakupa kitu kipya. Yes. Makobobobobo.
Unaweza kutoa sadaka yako ili wale ambao wanatamani kwenda nyumbani waende nyumbani, na wale ambao wamejazwa waendelee kumiminika katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi unaweza kupeleka sadaka yako, vyombo vya sadaka.
Mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika
Nataka ushirika.
Ushirika na wewe,
na wewe. Mimi nataka
nataka ushirika na wewe, ewe Roho, nataka ushirika na wewe,
mimi nataka ushirika na Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka
nataka ushirika na wewe, ewe Roho, nataka ushirika na wewe, Roho, nataka ushirika na wewe, ewe Roho, nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho,
mimi nataka mimi mimi nataka mimi
Wewe Mungu uliye hai, tena Roho wa kweli, Mungu msaidizi, nataka ushirika na wewe, kidole cha Mungu, tena rabuni yetu, Roho wa milele, nataka ushirika. Mimi nataka
nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho.
wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka Roho, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, wewe Roho, mimi nataka.
Nyosha mikono yako juu. Sema, Roho Mtakatifu, asante
Roho Mtakatifu, asante
kwa kunitembelea siku ya leo.
kwa
Maisha yangu siyo ya kawaida tena, katika jina la Yesu.
maisha yangu sio ya kawaida tena, katika jina la Yesu.
Asante kwa kunihamisha viwango katika ulimwengu wa roho. Asante kwa kunipa nafasi nyingine katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Shangilie Roho Mtakatifu kwa makofi na vigelegele.